Kama balozi wa sekta ya maji, nilifanya ziara za mabonde katika mabonde yote 9, lakini nimekutana na kitu cha tofauti sana, namna ambavyo bonde hili limeweza kuhifadhi vyanzo vyake, lakini bonde hili namna ambavyo limeweza kushirikisha jamii, lakini namna ambavyo wameweza kutoa msaada na sapoti kubwa kwa wakulima.
Mimi naitwa Danford Samson, ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Kati Singida, ambayo tunasimamia mikoa 8 na wilaya 32 ikiwemo Karatu na Monduli, ambao maeneo yatembelea kuona vyanzo vya maji ambavyo tumevihifadhi sisi Bodi ya Maji Bonde la Kati. Bonde la Kati lina vidaka maji 9 ambavyo maji yake yanatiririka kutoka maeneo ya miinuko mbalimbali, mengine yanatoka kwenye milima, maeneo yote ya miinuko kwenda katika maeneo yale ya chini ambayo yamekusanyika pale kwa ajili ya kutumika, au mengine yanatumika kwa njia nyingine, au kwa ajili ya recharge ground water, yani kwa ajili ya kusaidia maji kupenya chini ya ardhi kwenda kule ili tuje tuyachimbe kama visima ambavyo tunavyovichimba. Lakini ili tuyasimamie, serikali ilitengeneza utaratibu wa kugawa mabonde kutumia sheria ya water utilization ya mwaka 1974, na ilivyoyatenga Tanzania bara ilitenga mabonde 9, mojawapo ni bonde la Kati. Katika sheria yetu ya rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 inaelekeza vipaumbele vitatu. Kipaumbele cha kwanza ni matumizi ya nyumbani, ambako matumizi ya nyumbani kila binadamu ana haki ya kutumia maji ili aendelee na maisha yake, sababu maji hayana mbadala. Ndio maana katika miili yetu asilimia kubwa ni maji, na katika dunia hii robo tatu ya dunia ni maji. Hitaji la pili ni maji ya mazingira. Tuna miti, kuna vyura, kuna wale viumbe kwenye maeneo yetu ya National Park. Kwa hiyo sheria imeelekeza kusudi la pili ni maji, tuache maji kwa ajili ya mazingira na viumbe vingine ambayo. Na tatu ni maji kwa ajili ya uchumi. Kwa hiyo tushagawa maji kwa ajili ya majumbani, tumeacha maji kwa ajili ya mazingira. Maji yanayobaki yanaenda kwa matumizi ya kiuchumi. Kwa mfano kule Mang'ola katika bonde la Simba pale tuliona watu wanalima kitunguu. Yale ni maji ambayo yanatumika kwa ajili ya uchumi.
Maji yakisimamiwa vizuri, watu wakafuata taratibu, basi hata matokeo yake yanakuwa ni chanya. Na kama unavyoona, eneo hili ni bonde ni Mang'ola, lakini eneo hili ni kambi ya Simba. Na eneo hili au bonde hili ni maarufu kwa kilimo cha vitunguu. Wawekezaji wote wakubwa, wakulima wadogo, wote kwa pamoja mali wanaipata kutoka hapa shambani. Lakini mali hii imepatikana kuwepo kwa rasilimali ya maji. Tunasema maji ni kila kitu. Maji ni rasilimali muhimu sana.
Kilimo kile cha kitunguu kinasaidia au kinainufaisha wilaya ya Karatu kwa asilimia 29 ya mapato yake kwa kutumia maji. Kwa hiyo hiyo sheria ndio imeelekeza hivyo vitu vitatu. Sisi Bodi ya Maji Bonde la Kati tumejipanga. Moja, kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa ili kuongeza upatikanaji wa maji katika maeneo kame ambayo yanapatikana katika bonde letu. Pili, kuendelea kusimamia na kuhifadhi vyanzo vya maji ambavyo tunavyo ili viendelee kutumika katika jamii yetu katika upatikanaji wa maji. Tatu, kwa sababu Bodi ya Maji Bonde la Kati ulivyozunguka uliona kwamba maeneo mengi ni kame. Maeneo yayo sio kame. Bonde lile maji mengi yanapatikana chini ya ardhi. Kwa hiyo tunajipanga kufanya utafiti wa maji chini ardhi ili kupata yale maeneo ambayo yana hazina ya maji chini ya ardhi ili tuchimbe visima. Na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametununulia vifaa vya uchimbaji wa visima, na hivyo vifaa vipo kila mkoa. Kwa hiyo vile vifaa vitatumika kuchimba visima kwenye yale maeneo ambayo tutaainisha kuwa yana hazina ya maji chini ya ardhi.
Kwa hiyo haya yote itachangia upatikanaji wa maji kwa 85% vijijini na 95%.
Makofi. Sasa nataka utupe uzoefu. Umewezaje kufanikiwa ukiwa na jamii ya wafugaji, lakini pia una jamii ya wakulima? Ndiyo sehemu pekee ambapo wananchi wake wanategemea kilimo, wanategemea mifugo, lakini bado umeweza kuyahesabu hayo maji, lakini pia bado umeweza kuyagawa kwa uwiano sawa, mwananchi akapata, mkulima akapata, mfugaji akapata, na bado ukaweza kutenga ile 20% ya viumbe ambao hawawezi kujieleza kama wanahitaji maji. Tupe uzoefu.
Sisi Bodi ya Maji Bonde la Kati tulianza kuishirikisha jamii sambamba na kuwapatia elimu ya uhifadhi vyanzo vya maji ili viwe endelevu, ili tuitumie kwa sasa hivi na vizazi vijavyo vitumie. Vyanzo vya maji vikikauka, na sisi hatutakuwepo katika ile ardhi, kwa sababu ile ardhi tuko pale tu kwa sababu maji yapo. Kama maji hayapo pale, na sisi hatupo. Jamii ya wafugaji na jamii ya wakulima tuliwapa elimu kwa pamoja, tulikaa kwa pamoja, tuliweka mawazo yetu kwa pamoja, tuliamua kwa pamoja, tuliainisha mipaka kwa pamoja. Na kuna wazee wale ambao walitupa historia kwamba miaka ile ya nyuma maji yalikuwepo mengi na wengine walikuwa hawavuki katika mito ile. Kwa hiyo tulifanya hivyo, ndio maana uliona vyanzo vya maji vilizidi, vilikuwa vinazidi kuimarika na maji yalikuwa masafi na unaweza ukayanywa.
Karibu Mang'ola. Kama unavyoona hii ni chemichemi za Kangdel, na hili ni eneo mojawapo ambako zile chemichemi kule juu zikijikusanya basi tunapata maji haya kama unavyoweza kuyaona. Chanzo hiki ni chanzo pekee kinachotegemewa na vijiji 7 vya tarafa ya Eyasi, kwa kata ya Baray na kata ya Mang'ola.
Baada ya serikali kutuhamasisha, wananchi saizi wanachangia walinzi wa kulinda chanzo chetu. Ng'ombe hawaendi tena kule. Tumejengewa birika ya kunywea mifugo nje na chemchemi.
Mwanzo tulikuwa tunalima baadhi ya vijiji, lakini sasa hivi tunanufaika vijiji vyote 7. Hivyo tunamshukuru sana Rais kwa kutusaidia, kutupa msaada mkubwa kwa kututunzia vyanzo vyetu vya maji.
Samahani mkurugenzi, nataka kujua, watu mmezungumza mita 60 kwa haraka haraka, kwa nini mita 60 na sio 5? Na kwa nini sio 5 sio 10? Na kwa nini sio 100? Kwa nini mita 60? Kuna kitu gani kati ya chanzo cha maji na mita 60?
Mita 60 ni ile sehemu ambayo tumeiacha kwa ajili ya mimea mingine kustawi pale, miti, nyasi, kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo ambayo unaweza kusababishwa wakati wa mvua zinazonyesha. Ukiweka mita 5, hilo eneo litakuwa ni jembamba kuzuia ule mmomonyoko ambayo unaporomoka juu au sehemu nyingine kuja kuchafua chanzo au kupunguza kina cha maji au kina cha chanzo. Kina cha maji kishapungua, maji yanatawanyika, yanakosa uelekeo. Kwa hiyo mita 5 ni nyembamba, na ukisema mita 10 bado ni ndogo. Kwa hiyo wadau walikaa wakati tunakuja na ile sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004. Kwa hiyo wadau walishirikishwa, viongozi walishiriki, ndo tukaamua kwamba hiyo mita 60 ndo inafaa kupunguza zile athari za momonyoko wa udongo ambao unakuja, unaweza ukaja ukafikia chanzo au ukaleta mchanga kwenda kupunguza kina cha maji pale kwenye chanzo. Tutoe rai kwa wananchi wote wa jamii ambayo inazunguka vyanzo vya maji mbalimbali katika maeneo ya bodi za maji za mabonde kwamba tuendelee kuhifadhi vyanzo vya maji, tufanye shughuli zetu za kilimo nje ya mita 60 na tutumie maji kwa uangalifu, manake maji hayana mbadala. Tusitumie kemikali zile ambazo zinaweza zikaharibu au ambazo zinaweza zikaleta madhara katika mwili wa binadamu au viumbe wengine kuja. Kwa hiyo tutumie vizuri na tusilime katika vyanzo vya maji. Tuendelee kuheshimu taratibu Tuheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali ambayo kila siku inaendelea kupiga kelele katika swala zima la kuhifadhi vyanzo vya maji ili viendelee kuwepo, ili tuvitumie kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Na nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fedha ambazo zinatusaidia kuhifadhi vyanzo vya maji ili viendelee kuimarika na ili viendelee kuwepo, kufanya utafiti kwa vyanzo vya maji chini ya ardhi ili kupata maeneo yenye hazina ya maji chini ya ardhi ambayo itatusaidia upatikanaji wa maji. Na kingine, kutupatia fedha kwa ajili ya kuendelea ujenzi wa mabwawa ambayo yanasaidia kwa kiwango kikubwa katika maeneo kame, ambayo maeneo yale ambayo mengine tumekosa maji chini ya ardhi kama yapatikani. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru na tunaomba endelee kutupatia fedha ili tuendelee kuhifadhi vyanzo vya maji ili viendelee kuwepo. Kingine, namshukuru Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso kwa kuendelea kutuamini, kuendelea kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji katika maeneo yetu za mabonde, hasa Bodi ya Maji Bonde la Kati. Pia niwashukuru watumishi wa Bodi ya Maji Bonde ya Kati kwa kujitoa kwao katika swala zima la kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji katika Bonde la Kati. Nawaomba tuendelee katika moyo ule ule na ili tuendelee kuhifadhi vyanzo vya maji na tuendelee kuwapa huduma wananchi, kwa sababu sisi jukumu mojawapo ni kugawa maji. Kwa hiyo tunawagawia maji wananchi kwa usawa bila upendeleo. Kwa hiyo naomba tuendelee kugawa maji kwa wananchi ili tusije tukasababisha migogoro ya aina yoyote ambayo katika matumizi ya maji katika vyanzo vyetu vya maji.
Makofi mengi sana. Mimi kwangu take home nayochukua kwa mkurugenzi ni pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa magari ya kuchimbia visima kila mkoa, lakini ametoa magari ya kuchimbia mabwawa kila mkoa. Na hawa sio wanasiasa. Mkurugenzi huyu sio mwanasiasa, ni mtaalamu. Ukiona mtaalamu anatoa kongole, kongole iliyosimama tishiti kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ujue inatoka kwenye sakafu ya uvungu wa moyo wake, kwa maana ya kwamba anamaanisha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hii ilikuwa wizara ya lawama, wizara ambayo bajeti yake ilikuwa kupita katika bunge kwa mikiki, lakini kwa miaka miwili mfululizo wizara ya maji bajeti yake imepita kwa 100%. Lakini pia miradi yote iliyotembelewa na Mwenge kwa miaka mfululizo imepita kwa 100% na imepata hati safi. Kwa hiyo ukimsikiliza mtaalamu wa bonde la kati anakwambia yeye anajivunia maji yaliyoko chini ya ardhi, lakini anajivunia ushirikishwaji wa wananchi kama ambavyo tumeona.